Like on TV, he looked the same. Ndo naingia sasa, ndo naingia Aces Arusha. All eyes on me kama Tupac. My sister do, oh my God, the guy is like on TV, he looked the same. He's handsome too. Ndo naingia kama nafanya slow motion, kumbe ni kweli.
Hello my good people, how are you? Welcome and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Trending P, Trending P guys. So hapa Bebii alikuwa anasema yeye ni mdogo na hana mtu. Uliona vile alichangamkiwa, anasema yeye hana mtu, akaambiwa Obina, Obina, Obina. Alibidi aipotelezee hiyo, aipotelezee hiyo kabisa. So guys, Obina sijui alifanya hivyo kwa nini. Huyu msichana alikuwa anamfaa, alikuwa anamfaa kabisa. Hata watu wote wanajua huyu msichana alikuwa anamfaa kabisa.
Hey, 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 watu. Hi, how are you doing my people? Hi, mimi leo nimekuja hapa niongelelee tu. Hey, baby, hey, Obina utaweka wapi uso wako? Eh, baby anasema mimi ningali mdogo na sina. Akaambiwa no. Kuna Obina. Obina, Obina. Kila mtu akashout Obina, Obina, Obina. Ah, that was so amazing. Ah, watu walieka yani kitu ambacho watu hawatawahi kusahau haraka, yaani hatutawahi kusahau. Wenyewe walikuwa wamebondi vizuri na walikuwa wanakaa tu vizuri na hiyo kipindi yao and ilikuwa inapeleka watu vizuri sana, ina entertain matani kwa wingi. So unaona ile niliweka jana ambayo Bebii anapaa hadi anaweka miguu kwa gari, anasema gari ni yetu, gari ni yetu. Yani watu walikuwa wamebond mbaya, hadi nikapitia kwa comment section nikaona watu wanaandika hapo we hawa watu walikuwa wamebond bwana. Sasa hata wale wanafunzi wenye walikuwa wameenda kugawanyiwa pads. Bebii ako kazini by the way, si mnaelewa nyinyi wote yule Bebii ni mchapakazi. Ni mtu ambaye hakai akatulia, ni mtu ambaye ako kazini all the time. So alikuwa ameenda kuchapa kazi huko, ndio maana ukasikia hiyo anasema mimi ni mdogo na si ni kama huwa akiwapatia zile pads anawapatia na ushauri pia juu yake, kwa sababu ukiwa mtoto wa shule kuna vyenye unatakikaniwa ujue wewe ni mwanafunzi, wakati wako utafika kwa wewe kufanya mambo yako, lakini ukiwa mwanafunzi ujue ya kwamba wewe ni mwanafunzi, uconcentrate na masomo yako. Ni kama huwa anawapatia piece of advice, ndio maana akawaambia mimi ni mdogo na sina, na wao wakashout wakasema no, kuna Obina, ni Obina, ni Obina, ni Obina. Yani it was something like, yani Bebii hata imebidi tu anyamaze, asiendelee na hiyo story, aendelee na yale yenye alikuwa yamempeleka pale, unaona eh? Yeah.